Kabisa niungane na Mheshimiwa Waziri kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia afya kukutana leo hapa, lakini pia kuendelea kushiriki kwenye wiki hii ya mazingira duniani tukiwa na afya njema. Lakini hili namshukuru kwa sababu leo tuko kwenye shughuli maalum ya ufunguzi wa maadhimisho ya siku ya mazingira duniani. Lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri mwenyewe, Mheshimiwa Suleiman Jafo, ambaye ni waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais anayeshughulikia muungano pamoja na mazingira, pamoja na timu yake yote ya ofisi ya makamu wa rais ambayo inaendelea kuratibu jambo hili kwa kunialika mie kujumuika nanyi kwenye tukio hili muhimu la kimataifa ambalo Tanzania nayo ikiwa ni sehemu ya washiriki wanufaika. Ndugu washiriki, kabla sijaanza kusema chochote, nimekuja na salamu zenu. Mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amenituma kuja kuleta salamu kwenu, pokeeni salamu zenu. Lakini pia Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, makamu wa rais, na ndio mwenye dhamana ya tukio hili la wiki hii yote ya mazingira, naye pia amenituma kuleta salamu kwenu, pokeeni salamu zenu. Viongozi wetu hawa wawili wanalifuatilia tukio hili moja kwa moja kupitia vyombo vyetu vya habari. Kwa hiyo wamefarijika sana kuona kwamba tunaendelea na wiki hii ya mazingira, na wana matumaini kwamba tutakachokisema hapa, tutakachokiazimia hapa, tamko ambalo litatoka hapa litakuwa la nchi nzima, tukiungana na nchi nyingine zote duniani. Kwa hiyo sisi kama wadau tutakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunawahamasisha wenzetu kuungana pamoja kwenye siku hii. Kwa hiyo viongozi wana matumaini nasi kwenye wiki hii, na naamini maamuzi yetu yote ambayo yanaendelea kwenye maonyesho yatakuwa ni mambo endelevu. Ndugu wadau wa mazingira, kama ambavyo nimesema, leo ni siku kati ya siku za maadhimisho ya siku ya mazingira duniani inayosherekewa duniani kote. Maadhimisho ya siku ya mazingira duniani yaliamriwa mwaka 1972 katika mkutano wa kwanza wa Umoja wa Mataifa uliohusu masuala ya mazingira na ulifanyika katika mji wa Stockholm nchini Sweden. Lakini toka wakati huo mataifa mbalimbali yameendelea kuadhimisha siku hii kila mwaka, na kwa muktadha huo kila mwaka siku ya tarehe 5 mwezi wa 6 nchi yetu huungana na mataifa mengine duniani kuadhimisha siku hii ya mazingira duniani. Ndugu wadau wa mazingira, lengo kuu la kuadhimisha siku ya mazingira ni kukumbushana na kuweka mkazo kuhusu wajibu wetu wa kuhifadhi mazingira na kuhamasisha kila mwananchi mahali alipo awajibike katika kuhifadhi mazingira yanayomzunguka. Maadhimisho haya pia yanatoa nafasi ya kutafakari kuhusu hali na umuhimu wa hifadhi ya mazingira katika nchi yetu. Lakini pia yanalengwa kuelimisha na kukuza ari ya wananchi kushiriki katika shughuli mbalimbali za uhifadhi, utunzaji, usimamizi, ikiwemo na usafi wa mazingira yanayotuzunguka. Ndugu wadau wa mazingira, maadhimisho ya siku ya mazingira kimataifa kwa mwaka huu 2021 yanafanyika nchini Pakistan, na ujumbe wa mwaka huu wa maadhimisho haya ni kuongoa mifumo ekolojia au ecosystem restoration. Kauli mbiu hii inazitaka nchi zote duniani kulinda, kuhifadhi mazingira kwa ajili ya maendeleo endelevu na ustawi wa jamii zetu kwenye nchi hizi. Hapa kwetu Tanzania, maadhimisho haya ya kitaifa yanafanyika hapa mkoani Dodoma, huku yakibeba ujumbe ufuatao: tutumie nishati mbadala kuongoa mifumo ekolojia. Kauli hii mbiu inasawiri ile ya kimataifa na inalenga mazingira na hali halisi ya taifa letu vile vile. Ujumbe uliobebwa na kauli mbiu hii unalenga kuelimisha na kuhamasisha wananchi kote nchini kutumia nishati mbadala wa kuni na mkaa kwa lengo la kupunguza uharibifu wa misitu unaosababishwa na uzalishaji pamoja na matumizi ya kuni na mkaa kwa ajili ya kupikia na shughuli nyingine. Ndugu wadau wa mazingira, licha ya maadhimisho haya kufanyika kitaifa hapa mkoani Dodoma, lakini mikoa yote nchini inatarajiwa kuadhimisha siku hii kwa kufanya shughuli mbalimbali za kuhifadhi mazingira ikiwemo maonesho ambayo pia tunayo hapa Dodoma pale Jakaya Mrisho Kikwete Convention Hall, na shughuli mbalimbali zinazofanywa na taasisi za serikali, makampuni, lakini pia watu binafsi tumewashirikisha na wajasiriamali mbalimbali wanaojishughulisha na uzalishaji pamoja na matumizi ya nishati mbadala ambayo pia hapa kitaifa tumeyaweka pale. Na tulitarajia kuwa na watu 50, lakini tuna watu zaidi ya mabanda 120 yako pale. Kwa hiyo yataleta ujumbe mzuri. Ujumbe huu pia ni kielelezo cha utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 yenye adhima ya kubuni na kuweka mikakati ya kupunguza matumizi ya kuni na mkaa. Na lengo hapa ni kuhamasisha matumizi ya nishati mbadala ikiwemo gesi ambayo tunayo kwa wingi, lakini pia na umeme ambao kwa sasa tunaupeleka mpaka vijijini. Kwa hiyo kwa Tanzania tunapofanya kampeni hii ya utunzaji wa mazingira kwa kuepusha matumizi ya kuni na mkaa, tayari tumeshajenga mazingira ya njia nyingine mbadala ya kutumia kwa ajili ya matumizi ya kupikia na matumizi mengine badala ya kuni. Ndugu wadau wa mazingira, uamuzi wa kuufanya mkoa wa Dodoma kuwa wenyeji wa maadhimisho haya ulizingatia sana historia yake na hasa changamoto nyingi za kimazingira zinazokabili mkoa huu. Kwa mfano, ripoti ya tatu ya hali ya mazingira nchini iliyofanywa mwaka 2019 inaonyesha kuwa jiji la Dodoma ni miongoni mwa maeneo ambayo yamebainishwa kuwa ni kame na yana kasi kubwa ya ukataji wa miti kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kijamii ikiwemo matumizi ya nishati ya kuni pamoja na mkaa. Ripoti hiyo imewekwa bayana masuala kama bayana na masuala yafuatayo. Moja, imeonyesha kiwango cha uharibifu wa misitu na ukataji miti ambao ni wastani wa hekta 373,000 kwa mwaka. Hii ni kiasi kikubwa sana cha uharibifu wa mazingira. Lakini mbili, imeonyesha pia uharibifu huo unasababishwa kwa kiwango kikubwa na mahitaji ya nishati hususani mkaa na kuni kama ambavyo nimeeleza awali. Kwa kuzingatia hali hiyo, ni dhahiri kuwa wakazi wa jiji la Dodoma wanahitaji kupatiwa fursa ya kujifunza kuhusu matumizi ya nishati mbadala kwa lengo la kupunguza uharibifu wa misitu yetu nchini kote kupitia maadhimisho haya ya mwaka huu. Na hali hii hapa mkoani Dodoma pia inachangiwa na ongezeko la idadi ya watu wanaoongezeka hapa na wote kuhitaji kupika na shughuli nyingine za kijamii. Kwa hiyo uko muhimu wa sikukuu hii kuifanya hapa Dodoma. Ndugu wadau, maadhimisho ya wiki ya mazingira kitaifa hapa Dodoma yanakwenda sambamba na utoaji wa elimu kuhusu hifadhi ya mazingira. Baadhi ya shughuli zitakazofanywa wakati wa maadhimisho haya ikiwemo na kutoa elimu ni pamoja na kuhakikisha kwamba elimu ya uhifadhi wa mazingira kwa umma inafanywa kwa nguvu moja, na hapa tunawategemea sana vyombo vya habari kuhakikisha kwamba wiki hii yote vyombo vyetu, television, magazeti, radio zile za kitaifa na hizi local radios, mitandao ya kijamii itumie nafasi hiyo kuelimisha umma juu ya umuhimu wa hifadhi ya mazingira. Lakini mbili, tutatoa elimu kwa kutumia njia ya matembezi ya hiari ambayo pia itajumuisha na upandaji wa miti kwenye maeneo yetu, na kupitia matembezi haya watu wanaweza kuvaa vipeperushi, kutembea na vipeperushi vinavyozungumzia uhifadhi wa mazingira. Na sisi tumesema hapa Dodoma kutoka tarehe 29 Mei kazi hiyo imeshaanza kufanywa ya upandaji wa miti maeneo ya Medeli, lakini pia matembezi ya mshikamano, lakini tunategemea kuwa na shughuli mbalimbali hizo za maonyesho kama tulivyokaa pale, tulivyosema ziko pale kwenye jengo letu la Jakaya Mrisho Kikwete Hall. Na siku ya mazingira tumeshapanda miti 800 kwenye eneo hilo la Medeli. Kwa hiyo ni jitihada nzuri za kuanzia, bado tunatarajia tuendelee zaidi. Tatu, kupitia kongamano la wataalam kuhusu matumizi ya nishati mbadala kwa ajili ya kupikia Tathmini ya athari kwa mazingira, lakini usimamizi na urejeshaji wa taka ngumu nayo pia itatiliwa mkazo ili kila mmoja aweze kusimamia haya. Lakini maonyesho ya shughuli mbalimbali za hifadhi ya mazingira ambapo wananchi watapata fursa kujionea shughuli na teknolojia mbalimbali ambazo zitawezesha kutumika kwenye matumizi yetu ya kila siku, ikiwa ni njia ya kuepusha uharibifu wa mazingira, nayo itatumika. Lakini pia mikoa yote, taasisi zote za serikali na binafsi kote nchini, pamoja na wananchi mmoja mmoja kwa ujumla, tutaungana pamoja kuadhimisha siku hii kwa vitendo, hususani kwa kufanya shughuli za uhifadhi wa mazingira. Sasa ujumbe utafika vipi? Ndugu zetu wa vyombo vya habari, naamini mtatumia nafasi hii kuelimisha umma na kufanya umma uweze kuungana nasi kwenye tukio hili. Ndugu wananchi, ndugu wadau wa mazingira, kutokana na umuhimu wa kuhifadhi mazingira ya nchi yetu, hususani uhifadhi wa misitu na vyanzo vya maji, na kutokana na uwepo wa teknolojia mzuri ya uzalishaji mkaa mbadala na zile za nishati ya gesi ambazo mimi binafsi nimezishuhudia katika maonesho, napenda pia kutoa maelekezo yafuatayo. Moja, teknolojia bora na endelevu ya uzalishaji wa mkaa mbadala katika maonyesho haya ikuzwe na kusambazwa kote nchini ili kuwezesha wananchi walio wengi kutumia mkaa mbadala kwa lengo la kuhifadhi misitu yetu na kupunguza uharibifu wa mazingira. Lakini ya pili, wizara, taasisi na mashirika yote ya serikali pamoja na mashirika yote binafsi kutoka sekta binafsi pamoja na vikundi vya wajasiriamali wanaozalisha, wanaotumia nishati za kuni na mkaa kwa ajili ya kupikia au shughuli za uzalishaji, sasa waanze kutumia nishati mbadala au mbadala wa mkaa kama ambavyo tumeona teknolojia mbalimbali kwenye mabanda yetu ya maonyesho pale. Tatu, taasisi kama shule, vyuo, hospitali na majengo makubwa ya serikali au binafsi lazima kuzingatia ufungaji wa mifumo ya nishati ya gesi kwa ajili ya matumizi ya kupikia. Nne, kila wizara ifanye ufuatiliaji kwenye taasisi zake na nipate taarifa ya hali ya utekelezaji kila baada ya miezi 6 inaonyesha kuwa ni taasisi ngapi zimefikiwa na huduma hii, lakini zimebadili mifumo au zimejenga majengo kwa kuzingatia hitaji la nishati mbadala. Kwa maana hiyo, wahandisi wetu, wachoraji wa ramani, wajenzi wanapopewa kazi wahakikisha kwamba ramani hiyo inapochorwa kwa ajili ya ujenzi wa nyumba lazima ihusishe na michoro inayotaka kupeleka miundombinu ya gesi au matumizi mengine mbadala badala ya kutumia majiko ya kuni na vinginevyo. Hii itatusaidia sana. Watafiti binafsi, hii namba 5, watafiti binafsi na taasisi za elimu ziendelee pia kufanya tafiti mbalimbali kwa lengo la kuboresha teknolojia ya uzalishaji wa nishati mbadala ili kusaidia jamii ya Watanzania kuondokana na matumizi ya nishati kuni na mkaa. Hii tumesisitiza sana wakati wote, na matokeo ya tafiti na ubunifu mbalimbali tutayaona pia kwenye maonyesho pale. Na mwisho, baada ya matokeo ya utafiti hizo kupatikana, zitangazwe na kushawishi matumizi ya nishati hizo mbadala, hasa kwenye maeneo kama vile shule za bweni ambazo zinahitaji kupika na mambo mengine, vyuo vikuu na vyuo vya kati ambavyo pia na vyenyewe vina idadi kubwa ya vijana au wanafunzi, ili huduma ya kupika itumie zaidi nishati ambazo ni mbadala wa kuni na mkaa. Na kwenye taasisi nyingine kama vile jeshi, majeshi yetu, jeshi la kujenga taifa na maeneo mengine, magereza pia, maeneo haya pia lazima tubadilishe teknolojia za matumizi wanapotaka kwenda kupika na matumizi mengine, badala ya mkaa na kuni ambazo wakati wote huwa tunazitumia. Kwa kufanya hilo, tutakuwa tumeokoa kiasi kikubwa cha misitu tulionayo nchini. Ndugu wadau wa mazingira, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, makamu wetu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, siku ya tarehe 5 mwezi huu Jumamosi, ambayo itakuwa ni siku ya kilele cha maadhimisho ya mwaka huu, atakuja sasa kuzindua kampeni kabambe ya kitaifa ya kuhifadhi usafi na mazingira Nchini yenye kauli isemayo mazingira yangu Tanzania, yangu naipenda daima. Kampeni hii itahamasishwa na kuchagizwa na mabalozi wa mazingira walioteuliwa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano wa Mazingira, kutoka makundi mbalimbali ya jamii ikiwemo viongozi wa dini, wasanii, wanazuoni, wabunge tumewaalika pia, na viongozi mbalimbali kutoka sekta za serikali ambao pia watakuja. Tutahusisha pia na viongozi wa kisiasa waje. Hawa viongozi wa kisiasa wana nafasi nzuri ya kusimama kwenye majukwaa, na nataka tuwaagize kwamba pale unaposimama kwenye jukwaa, pamoja na hayo uliyoyapanga ya kwako, moja kati ya ajenda iwe ni kuhamasisha utunzaji wa mazingira. Malengo yetu kwenye kampeni hii ni kuongeza kiwango cha ushiriki wa wananchi au makundi mbalimbali, taasisi, iwe ni viwanda, migodi na kadhalika, iweze kuzingatia uhifadhi wa mazingira wakati wote inapofanya shughuli zake. Na hali hiyo itatusaidia katika kunusuru majanga yanayotokana na uharibifu wa mazingira kwenye maeneo haya. Na kupitia kampeni hii vile vile wananchi na makundi mbalimbali watashiriki katika shughuli za usafi na kuhifadhi mazingira katika maeneo yao kwa lengo la kuboresha hali ya mazingira kwa faida ya kizazi cha sasa na kizazi kijacho vile vile. Ni lazima tutumie nafasi hii kufanya elimu hii kuwa endelevu. Hawa walioko sasa wakipata waiendeleze, lakini na kizazi kijacho pia nacho kipata nafasi ya kuiga. Na tukijenga utamaduni huu utatusaidia sana katika kuboresha maeneo yetu. Lakini niagize pia jiji letu la Dodoma chini ya halmashauri ya jiji kuweka mpango mkakati wa maeneo yote yanayopimwa sasa na yaliyopimwa yaweze kupandwa miti, na kila anayepata kiwanja ahamasishwe kupanda miti kwenye eneo lake la kiwanda. Angalau sasa ukipita hewani unaiona Dodoma kuwa ya kijani. Tunataka sasa maeneo yote yaliyobaki mpaka huko mji mpya wa serikali na zaidi Chamwino huko kote huko na kwenda huku mpaka hospitali yetu ya kwa mheshimiwa ya Mtera wapi huko hospitali ya macho nako pia nako kule kuwe kusafi vile vile. Na uelekeo wa Singida na huo, na uelekeo wa Iringa, uelekeo wa Arusha kupitia Jeshi la Wananchi JKT, Jeshi la Kujenga Taifa kwa maana JKT Makutopora na maeneo kama Mzakwe na maeneo mengine. Yote haya tunataka yabadilike kuwa ya kijani. Kwa hiyo nikiwa nakamilisha hotuba yangu, ndugu wadau wa mazingira, nirudie tena kumshukuru Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais na timu yake kwa maandalizi mazuri toka tulipoanza wiki hii, na tunaamini tutafanikiwa sana. Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Anthony Mtaka na timu yake ya Secretariat ya Mkoa, Kamati ya Ulinzi na Usalama, kuendelea kuhakikishia umma wa Watanzania ambao wako hapa Dodoma kwamba sasa tunashiriki tukio hili la mazingira kwa nguvu moja ili kubadilisha jiji la Dodoma ikiwa ni mfano wa nchi nzima, na hii sasa itachukua na mikoa mingine yote. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakushukuru kwa kuridhia sherehe hii kufanyika hapa, lakini pia kwa kazi inayofanywa na wananchi wako kwenye mkoa, na sisi watumishi wa umma na sisi tunaiga, tunapanda miti kwenye nyumba zetu pia. Kwa hiyo jambo hili litaendelea kusagaa na kusambaa kote nchini ikiwa pia ni mkakati wetu wa kitaifa. Niwashukuru wakuu wa wilaya ikiwemo mkuu wa wilaya ya mji, lakini pia wilaya zote za pembezoni, Bahi na maeneo mengine kama Mpwapwa, Kongwa, Kondoa, Chemba. Yote hii imechukuliwa kwa nguvu moja ili kila wilaya kwenye mkoa iweze kukamilisha dira ya mkoa wetu unaotokana na dira iliyotolewa na Ofisi ya Makamu wa Rais. Niwashukuru wadau wote kwa ushiriki wenu. Tunapozungumzia wadau, maana yake tuko watumishi wa umma, tuko watumishi wa sekta binafsi, lakini wale ambao wanafanya shughuli zao mmoja mmoja kwenye maeneo yetu, kwamba jambo hili limepokelewa vizuri na tumeona hamasa. Kwa hiyo tuendeleze hamasa hii ili kuleta mafanikio ya pamoja kwenye utunzaji wa mazingira hapa nchini. Kwa namna ya kipekee na vishukuru na kuvipongeza vyombo vya habari ambavyo pia vimeendelea kuelimisha, na naamini sasa mtaongeza nguvu zaidi kuelimisha na kuhamasisha umma kuhusu umuhimu wa kushiriki katika maadhimisho haya. Kazi hii imefanywa vizuri sana na ni vizuri ushirikiano huu ukadumishwa, kuendelezwa kwenye maeneo mengine yenye malengo ya namna hii kwa ajili ya kusukuma malengo yaliyokusudiwa mbele na mipango mbalimbali ya maendeleo juu ya taifa letu. Ndugu wadau wa mazingira, tunapoadhimisha wiki ya mazingira, nasisitiza kuwa swala la hifadhi, utunzaji, usimamizi na usafi wa mazingira lisiwe jambo linalofanywa wakati wa maadhimisho pekee, bali tujenge tabia ya kuliona kwamba swala la kila siku na kila siku iwe ni siku ya mazingira. Ndugu wadau, ndugu wananchi, baada ya kusema haya, sasa napenda kutamka kuwa maadhimisho ya siku ya mazingira duniani kwa mwaka 2021 yamezinduliwa rasmi.